Today, in front of the media, in front of the women of the Kiambu, tunataka kudeclare 7th of March, Saturday the 7th of March, ati sisi tutatembea, tutafanya maandamano ya kina mama countrywide ya kuforce serikali ibadilishe mambo ya maternity cover. Na mi nataka hiyo march ianzie hapa Kiambu, iende Kiambu yote, iende Kenya mzima. Last week mliona Kisii watu wakipigana wakilia huko kwa hospitali Kenyanya, mama amekufa na mtoto akiwa ndani ya hospitali. Si mliona hiyo kesi? Na kesi ni nyingi. Every year tunapoteza wamama 5,000 kila mwaka wakikufa wakipatiwa mtoto. Wamama 5,000, wacheni niwaambie, mwaka iko na siku ngapi? 365 days, si ndio? Kama wamama 5000 wanakufa, ni wamama wangapi wanakufa kila siku? Si ni zaidi ya 10? Riu tara ati umuthi kwina atumia 10 megukua makiheagwo ciana. Ona makua 10 ri, akiri ngiri ithatu na 650, tiguo? Koguo 5,000, atumia 5,000 marakua o mwaka, acio nĩ ta kuga atumia 10 marakua o muthenya makiheagwo ciana. And that woman can be me, that woman can be you. Kwa hivyo it is a crisis. Na mimi nataka, nilikuwa najiuliza nitafanya nini International Women's Day. Nilipigia Groots, nikauliza Mary, nikamwambia, "What are we going to do?" Nikapigia wamama wengi, nikawaambia mimi sioni kitu ya kucelebrate. Kwa sababu kama kuna mama atakufa akipewa mtoto, kama kuna mama amefungwa huko kwa Kiambu na mtoto wake, ciana cikagia magego cina kũu thibitarĩ, eh? Nĩ ũrahũra mbica mwana mũnini agĩkũrĩra thibitarĩ. And I'm telling you it is for a fact. Hata saa hii nikiwatoa tuende Kiambu, mtapatana na hawa mama wako, si mnawajua? Na ti Kiambu ĩika, ona wathiĩ Thika kana ũthiĩ kũ, nĩ ũgũkora atumia acio. Na hiyo haikukuwa hivyo wakati wa kitambo. Kwa hivyo tunaambia hii serikali, sisi hatutakubali. Tutaanza kumarch wamama, tutaanza, najua ile march ya 2024 ilikuwa ya Gen Z, lakini hii ya March 2026 itakuwa ya wamama. Ni wamama sasa. Tumwambie sasa, Gen Z walisimama wakanena yao, sasa ni wamama tunataka tusimame na sisi tunene yetu. Ndio mambo ya wamama ikue mbele. Ati 2026 wanasema wamama ndio wengi, lakini wakiwa kwa uchaguzi sio hao wanasema. Sasa mimi nataka niseme wamama ndio watasema mambo ya 2026. Na tunaianza March tarehe 7. Tutakuwa na demonstration ya countrywide na tunaita wamama wote Kenya mzima. Please, Groots, you are a grassroots organization. We are calling for a peaceful protest to call for maternal health cover. First of all, the call to action, number one, tunaomba serikali, hawa mama wote wako na hizo mabill kwa hospitali, watoe hizo bill kabisa na wafungulie hawa mama waende nyumbani na watoto wao. Kama hii serikali vile ilikuja, vile iliingia, ililipia vijana wote wale walikuwa na Hustler Fund, si waliwalipia hiyo madeni? Na si vijana walitoka? Si hiyo serikali inaweza lipia hawa mama watoke huko? Kama sasa tunaitisha, tunasema serikali ifungulie wamama, ni vibaya? Na kama tutatembea Saturday tuseme sisi tunataka muisi, the call of action ni watoe hizo mabili, wamama waende nyumbani, ni vibaya? Na hii serikali itashindwa? Si itaweza kufanya hivyo? Sasa si kitu ya kwanza waanza wafungulie wale wafungwa wako hospitali. Alafu kitu ya pili sasa waende watengeneze SHA, walete free maternal cover, free prenatal, postnatal na first care ya mtoto ambaye amezaliwa, si ndio? Ndio.